Itwamona ebopelo aho ching'ombe amotaka wake bolongo muunganwe etibi muunganwa malongo mose mabilemba benu bolongo bwa oching'ombe mulebile iyunganwa tumu muungano inde bibyo byamubwela pelo cha oching'ombe muunganwe bama batata mokole.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Bwana awe nani. Awe pia nawe. Tunamkaribisha mwili wa ndugu yetu Amanyola Umbrola aliyeaga dunia, na sasa tunamfanyia ibada hii ya kuweza kuagana naye na kumwombea Mungu ampokee huko mbinguni. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako, ili marehemu mtumishi wako Amanyola uliyehamisha hapa duniani umweke katika amani na mwanga pamoja na watakatifu wako. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristu Bwana wetu, mwana wako. Amen. Amen. Tuombe. E Mungu Baba Mwenyezi, umetuthabitisha kwa fumbo la msalaba na ufufuko wa mwana wako. Kwa huruma yako mjalie mtumishi wako Amanyola kufunguliwa vifungo vya mauti na kupokelewa katika shirika la wateule wako kwa ajili ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana wako anayeishi na kutawala pamoja nao na Roho Mtakatifu Mungu milele na milele.
Amen.
Bwana awe nanyi. Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo ilivyoandikwa na Yohane. Yesu alipofika alimkuta Lazaro amekwisha kuwa kaburini tangu siku nne. Betania ulikuwa karibu na Yerusalemu kadiri ya mastadi 15. Wayahudi wengi walikuwa wamekuja kwa Martha na Maria kuwapa pole sababu ya ndugu yao. Martha aliposikia habari ya kuwa Yesu anakuja, alimwendea njiani, naye Maria alikuwa akikaa nyumbani. Martha akamwambia Yesu, "E Bwana, kama ungalikuwa hapa, ndugu yangu angalikufa. Lakini hata sasa najua kama lolote utakalomuomba Mungu, Mungu atakupa." Yesu akamwambia, ndugu yako hata atafufuka. Martha akaitika, najua kama atafufuka katika ufufuo siku za mwisho. Yesu akamwambia, mimi ndimi ufufuo na uzima, anayeniamini hata atakapokufa atakuwa mzima. Na kila mtu aliye mzima na kuamini hatakufa milele. Je, unasadiki neno hilo? Martha akamwambia, ndiyo, e Bwana, nimesadiki kwamba wewe ndiwe Masia, ndiwe mwana wa Mungu, ndiwe yule anayekuja duniani. Tushangilie neno hili la Bwana.
Ndugu, hamjambo na pole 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 kwenu wote. Ndiyo, lazima kufasiria kwa nini tupo hapa. Tunajua ya kwamba tunakuja kuagana na ndugu yetu, baba yetu, tati yetu, mjomba yetu. Tunakuja kuaga, kumwaga kwa siku zake za mwisho. Ameaga dunia na sasa yeye aliyemwamini Yesu Kristo katika uzima wake anastahili ibada hii ya kumwombea Mungu huruma kwa ajili ya mateso yake, kwa ajili ya matendo yake, kwa ajili ya dhambi zake, ili Mungu amhurumie na sasa ampumuzishe na amani mbinguni. Na pia tunakuja kuombea jamaa nzima ili wapate kwa ibada hii neema ya kukubali tukio, ya kukubali hali hiyo, ya kuikubali katika moyo wa imani, moyo wa Kikristo, moyo wa matumaini. Tunatoka kusikia maandiko matakatifu yanayotolewa kwa ibada yetu ya leo. Walituonyesha somo la kwanza inatoka katika kitabu cha nabii Isaya yenye kutuonyesha siku za mwisho jinsi Mungu atapangusa machozi kwa wenye kulia, ataandaa karamu nono, ataharibu kifo, kuharibu kifo. Najua ndugu zangu, ufahamu wa mwanadamu ni mdogo sana, tunasahau haraka.
Mtu anasahau haraka. Kwa ajili hiyo watu wanatenda mabaya, kwa sababu hatujui tunalotenda. Ijapo neno la Mungu kila siku tunalisikia na linatuarifu kwa ajili ya kifo, hii mara nyingi kifo inawastusha wengi na inawashangaza wengi na inavunja mioyo ya wengi. Ijapo ni kawaida kifo. Kuna wafilosofia wamoja wanasema kama sisi tuko watu wa kifo, sisi tunatembea na kifo, kila mtu anatembea na kifo. Mwingine anaona kifo kama vile wakati huko hakuna train, sijui wamoja wamoja walishapanda mtrain. Bus tunaweza kuifananisha na bisi, na bisi iko mfupi. Train inakuwa mzuri juu daboro iko mrefu na watu wengi na inaenda safari ya mbali. Tuko mutrain, maisha yetu tuko mutrain, musafari. Train ni ile gari wanaita gari la moshi au gari la moto, na kuko magari ili wanaita arebus. Kila mmoja iko nafasi kwenye atatokea, si ndio? Unapana nyinyi wote mtrain, huko mwenyewe atasikia hapa, mimi nafika, mimi nafika, nafika, chauffeur anasimamia pale, mwingine oh, nafika, nafika, na train inaendelea tu na kifo, lakini wote tuko mtrain. Siku yako kushuka iko mtrain, na ndio ile mara nyingi tuko tunasahau. Kwa hiyo wengi wanatenda mabaya bila kujua kama siku yake ya train iko atashuka mtrain. Tunasahau upesi. Tungalikuwa tunakumbuka kama vile neno la Mungu nakumbusha Israeli kila mara, sikia e Israeli, kumbuka e Israeli, maneno niliyokuambia, maneno Mungu anazoea kutuambia. Kwa nini kuhuzunika juu ya kifo? Kwa nini kulia? Kwa nini kusikitika? Kwa sababu anashuka mtrani, gari yake ndo pale anafika, na wewe ngoja utashuka.
Na hotuba mbalimbali. Tutaanza na jamaa, neno la jamaa. Kisha neno la jamaa tutaingia na wajomba mtu. Wajomba mtu nao wako na neno. Kisha neno la wajomba mtu tunasikia neno la kanisa, shirika lake. Kisha shirika, neno la marafiki wa marehemu. Kisha marafiki tunamalizia na neno la vijana wa Matata, yani wajeni. Bila kuponda muda, mwenye alitayarisha neno la jamaa tunamkaribisha.
Jambo kwa wote. Sisi ambao tunapatikana mbele yenu tunatoka katika ukoo wa Shimukinji, nyumba kidogo ya Washibilimba. Mbele ya kutoa neno kwa ajili ya marehemu ambaye ametoka kutuacha, acha tuende kushukuru kila umoja ambaye amepata wakati wa kuja kusanyika pamoja na sisi wakati ya shida kama hii. Tunawashukuru sana kwa niaba ya jamaa.
Tunakwenda kutosha maisha ya marehemu. Marehemu alikuwa akiitwa kwa jina la Nena Abedi Amanyola Imbremo. Jina la baba yake alijulikana kwa jina la Amanyola Lweja. Huyo alikuwa wa jamaa la Washimukinji, nyumba ndogo ile ya Washibilimba. Mama wa marehemu alijulikana kwa jina la Lea Malenga, wa jamaa pia la Washimukinji, nyumba hiyo ya Bilemba, mlango mdogo tu wa Bashilomo. Yani mtoto ni wa Washimukinji, tena ni mwipo wa Washimukinji. Marehemu amezaliwa Pamongemonge tariki 23 mwezi wa 9 mwaka 1937. Marehemu akuoa. Sisi katika jamaa yetu alikuwa padiri bila sisi kujua. Yeye hakuoa na hakuzaa mtoto. Magonjwa ambao marehemu amekwenda kuipata, yeye hakugonjwa muda mrefu. Marehemu ni mzee mwenye alifanya kama vile mtu wa sorte yake mujamaa wa Washimukinji. Tunao tabia ya kuona wazee wengi wanatembelea mguu wa tatu, lakini marehemu na aje yake yote ile hakuwahi kuchukua mguu wa tatu. Yeye hadi siku yake ya mwisho alikuwa na miguu miwili. Amegonjwa muda mfupi tu, wiki mbili zilizopita hapo nyuma, marehemu alipatwa na ugonjwa wa pressure, ili tunaita tension, ni ile tukamchukua akaenda hospitalini hapo Paradiso. Marehemu alifanya wiki mzima pale, akarudishwa nyumbani akijisikia afadhali kidogo. Alipofika nyumbani amefanya tena siku tatu, magonjwa ghafla tena ikamkamata, tukabidi tena tumrudishi kwenye hospitali, na hapo hapo ilikuwa siku ya jana, siku ya pili, na ndipo marehemu alituacha asubuhi. Hapa duniani marehemu ameishi miaka 88. Hiyo ni miaka ambayo marehemu ameishi. Kwa niaba ya jamaa la Washimukinji tumenungunika, kwani tumepoteza mzee huyu Imbremo. Ilikuwa kama vile biblioteki yetu. Ijapokuwa katika jamaa kuu la Washimukinji kuna wazee wengi, katika jamaa la Washibilimba kuna wazee, lakini kumbukumbu mzee Imbremo hakupitwa na mzee hata moja katika ukoo wetu wa Washimukinji. Yaani kama tuliweza kuandika vitabu kwa ajili ya jamaa zetu ilikuwa kupitia mzee Imbremo, juu na wale ambao tunaona ni wazee walikuwa wakipitia kwa mzee Imbremo ili awaambie gisi kizazi chetu cha Minji zaidi kile cha Bilemba gisi tunavyozaliwa, kwani sisi tuna uchungu, ila tumebahatika kuandika yaliyo mengi, na ni ile na sisi tutaendelea kuambia jamaa zetu hapo kesho. Kwa niaba ya jamaa, leo tunakwenda kupumzisha mzee, na siku ya tano muda wa saa 8 tunakwenda kunawa mai ya marehemu na washukuru.
Leo tunamsindikiza ndugu yetu Imbremo katika safari yake ya mwisho hapa duniani. Mungu alimpa maisha ya duniani na sasa amemwita ili ampe maisha ya mbinguni yasiyo na mwisho. Mwili wake tutaurudia ardhini kama mbegu ya mwili utakaotukuka, Na roho yake ingie katika raha ya milele. Kwa maana twakuomba, e Bwana, umpokee huyu ndugu yetu katika uzima wa milele na utawala wako, apate furaha isiyo na mwisho na kukaa miongoni mwa watakatifu wote daima na milele. Amina.
Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Na kuamkia Maria, umejaliwa neema, Bwana yu nawe, mbarikiwa kuliko wanawake wote, na mbarikiwa mtoto wa tumbo lako Yesu. Sifa kwa Baba na kwa Mwana na kwa Roho Mtakatifu.
Mweke na malaika wako mtakatifu alilinde, na huyu ambaye mwili wake utazikwa humo, roho yake ifurahi kwako mbinguni pamoja na watakatifu wako bila mwisho. Tunaomba hayo kwa njia ya Yesu Kristo Bwana wetu.
Raha ya milele umpe Bwana,
Na mwanga wa milele umwangazie.
apumzike kwa amani.
Amen.
Jamani.